Yetu ni kusukuma ajenda ambazo zinakumba wananchi wetu, wananchi wenzetu wa kawaida. Ndio maanake tumekuja bunge la wananchi. Sisi wote hatuwezi ingia pale National Assembly. Order, order Ngugi. Amusola, order kidogo. Sisi wote hatuwezi ingia National Assembly. Sisi wote hatuwezi ingia Senate. Sisi wote hatuwezi ingia pale County Assembly ya City Hall. Ndiposa tunaongea maneno ya wananchi. Jambo lingine limetokea kule magharibi mwa Kenya, Nyanza na Western. Poverty is still there. Na ndio tunaambia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, ingia pale Ministry of Agriculture na Livestock na uongee na waziri mwingine anaitwa Mutahi Kagwe na katibu wake anaitwa Dr. Paul Rono, waachane na mambo ya sukari. Sukari imilikiwe na jamii ambazo wale wanapanda sukari, Waluhya na Wajaluo pia wapate mali ya kuendelea. Sisi pia ni Wakenya ama namna gani? Kwani sisi tutakuwa tunateseka? Bonus pia sisi watu wa Wajaluo kutoka Homa Bay, Migori, Kisumu, Siaya. Ukiingia Busia, ukiingia Vihiga, Kakamega, uingie Bungoma na uingie Trans Nzoia, pia wapate pesa yao ya sukari. Pia hao wafundishe watoto. Tumejua serikali zilizopita ziliangusha mambo ya pamba. Pamba ndio jambo, ndio mimea ambayo wakulima walikuwa wanapanda kule na ilikuwa inawafundishia watoto. Wali nini hiyo? Waliangusha hiyo. Wakaangusha pyrethrum. Sisi tunakuomba Mheshimiwa Rais, Commander in Chief, rudisha hizo cash crops kwa sababu zilikuwa zinasaidia wakaaji wa kule. Watu wetu hawatakuwa wanakuja Nairobi kama kampuni za Chemelil, Miwani, Sony Sugar, Mumias, Trans Nzoia na hizo zingine zitakuwa zinafanya kazi. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali hii, wale wamechaguliwa kwa Ministry of Agriculture, I know you might not have interest of Western Kenya people because you're not coming from that region. We know there's a certain generation of this country ambao walikuwa raised wakati watu walikuwa na ukabila sana. Na hiyo iko mpaka leo. Ukienda mahali unaulizwa jina yako, kama unatoka eneo fulani hauhudumiwi. Na hiyo ndio ujinga ambayo imetuweka nyuma sana, na umaskini inaendelea katika maeneo hayo. Sisi tuko na fertile soil ambayo unaweza panda sukari, unaweza panda miwa na itoe sukari ile inaweza saidia kutumika hapa nchini na pia kuwe exported in the international market like Brazil and China and Malaysia does. So Kenya also, let us exhaust our potential. Homa Bay County iko na palm oil, iko na pineapple. We can produce oil ambayo inatumika kupika hapa instead of exporting. Tuko na Narok na Kajiado na maeneo ya Laikipia tunaweza panda wheat. Why do we export wheat? So exporters, wale macartel, we are soon going to expose you. Tuache wakulima wa Kenya pia wapande, wapate mali yao, wapeleke watoto wao shule, pia hao pia watoto wao wasaidie na hao pia watajirike. Hii utajiri hatutaki ati product ikikuja unataka uuzie cartel yako akuwe ana import. Ana import, wewe unapata pesa ya importation, ilhali watu wanakufa kule na umaskini. So kama bunge la wananchi pia sisi tutakuwa tunapigania hayo mbele. Mimi kama moja ya mtu ambaye anatoka kule, tutatumia nguvu zetu kuhakikisha kwamba tumetetea wakulima wetu pia waheshimiwe. Waluhya na Wajaluo ni Wakenya na waheshimiwe kama Wakenya. Ama namna gani wanabunge? Kwa hayo machache, wametuweka kwa maskini sana na hatutakubali. Sisi hatutakubali kama jamii ya Kavirondo ama namna gani? Abagusii, Abakuria, Abaluhya na Wajaluo tujitokeze jameni. Ukipata platform kama hii, let us fight for our people who are in enough country. Let us fight for our people who are here. They have killed our industries since independence. We are not going to allow that in 21st century. True or false? With those few remarks, debate iendelee. Nakaribisha ndugu yangu.